Nimemtoa humu alafu kabaki. Ha? Yaani upumbavu mdazimu nimemfukuza. Alafu bado yupo na muziki anapiga na hela anadaiwa. Angalia mazingira, yaani si mchafu kama wanaishi manyumbu. Pumbavu nyinyi, mnakaa bure, mnachafua mazingira washenzi nyinyi. Taeleweka nyinyi. Choo chenyewe sijui kama wanasafisha bwana, choo kinakaa wanawake hiki. Hivi nyinyi, wewe mwanamke mzima choo kama hiki, choo kichafu, choo kama anakaa panya. Hata anapokaa panya pana afadhali. Na nimechoka leo utalipa hela yangu. Choo gani hiki? Choo kama anakaa panya bwana. Sasa hizi.
Salama.
Kwema?
Kwema tu.
Tupo. Vipi?
Joto la daa hili.
Dada yupo huyu?
Dada hayupo katoka, karibu.
Asante. Mimi nimekuja muda. Nilikuwa naangalia angalia mazingira hapa, naangalia angalia nyumba ilivyo fresh, naona ya mnajitahidi kwa kweli. Kwa usafi mnajitahidi. Sasa Kwa hiyo wewe una mahusiano gani naye?
Karibu. Mama mmoja baba mmoja. Yaani ndiye dada yangu wa kwanza kuzaliwa, mimi wa mwisho. Tumezaliwa wawili.
Mnafanana.
Kweli.
Mnafanana.
Karibu.
Mnafanana. Yaani usiwe na wasiwasi. Hapa wewe karibu, kuwa na amani, yani jisikie uko nyumbani. Mimi ndo mwenye nyumba. Na hata marehemu baba wakati ameniachia nyumba, alinisihi sana. Yaani wapangaji niishi nao vizuri, majirani. Hata majirani hawa sina tatizo. Yaani kama unavyoniona mimi ndio nilivyo taratibu. Levina. Levina. Aliishi hivyo bwana. Njoo.
Na afya haraka.
Na bwana.
Sasa hivi umetajwa.
Afu Levina unajitahidi kweli, naona sasa hivi nyumba inapendeza, choo kisafi Levina. Levina mama, Mungu akupe nini? Mwanamke ungekuwa kuwa kama hivi. Na ndio maana hata majirani mimi nikipitaga huko naambia, igeni mfano wa mpangaji wangu. Anaweka mazingira anakaa vizuri. Sio umeelewa? Usafi kama hivi muhimu. Kwa msijali. Wewe dada, kwa hiyo wewe unakuwa upo hapa eh? Kwa hiyo nikiwa nakuja hivi nakukuta. Nikiondoka nakukuta. Levina, mmefanana sana. Afu Levina, mbona wewe leo mbona hujiamini amini wewe?
Baba mmoja ndo maana.
Baba mwenye nyumba yako nikija jisikie la. Wakati mwingine naweza nikaja hapa na fuko la misamaki nikakubwagia. Hey. Wakati mwingine nikaja na fuko la matunda nikalibwaga hapo. Hey. Na kuhusu kodi, kila kitu kipo sawa. Yaani hapa wewe ishi kama uko nyumbani. Hakuna mjinga mjinga yoyote atakayekuja hapa kukwambia sijui kodi, sijui nini. Yaani hapa wewe free charge. Yaani kama uamini hata kuandikishana mimi niko tayari. Mimi sitaki kusumbua mtu, unajua mimi najua bwana hali ilivyo. Kwa hiyo wewe hapa Levina wewe kuwa huru. Jiachie ili nafasi yote huku la kwako, vyoo vyote viwili hiki huku iko huko vyote vya kwako, wewe jiachie. Free kabisa. Na hata kama kuna karatasi hapa tunaandikishana kwa sababu unaweza kuona baba mwenye nyumba si kaongea maneno maneno, binadamu tunageuka, muda wote unaweza kugeuka. Sio umeelewa vizuri au unasemaje?
Kweli.
Afu unaitwa nani wewe?
Mariam.
Mariamu, jina zuri. Mna majina mazuri wewe Levina. Huyu Mariamu, ala ala. Kondo kama hivyo Levina, jisikieni mko nyumbani. Yaani hapa kuweni na amani.
Asante.
Kweli ba mwenye nyumba?
Au niwaandikishie ndo mjue kabisa kwamba mimi nipo serious.
Ai, wewe uamini. Vizuri ungetuandikishia ndo tungejua.
Hilo swala dogo.
Nikachukua karatasi.
Lete karatasi, lete karatasi Levina. Levina, Levina hapa kwako. Jisikie huko nyumbani. Kwa yaani usijali. Niko serious kabisa. Huwezi ukakaa ukasumbua sumbua. Wapangaji, lete karatasi mama, lete karatasi, lete karatasi. Hapa mambo yanaenda kimaandishi. Ndio ujue niko serious kabisa. Yaani naandika kwa akili zangu timamu. Mimi sipendi vurugu bwana. Lazima umwache mpangaji wako aishi kwa amani. Mimi Kidegere kama nyumba Levina anakaa bure. Saini nimedondosha mimi mwenyewe kwa mkono wangu mimi.
Na yeye atie saini. Na mimi shahidi.
Hamna tatizo. Hamna tatizo.
Jamani. Sasa mwenye nyumba leo vipi?
Mbona tetemeka dada?
Siamini.
Saini babu we.
Hayo mambo madogo Levina.
Ah, kitu gani?
Hayo mambo madogo.
Bahati alijirudiaje.
Ningekuachia viwanja vyetu vya ulisi kule Chanika.
Embu inama.
Ungeonaje wewe? Ndo kama hivyo hapa kukaa bure. Yeah. Kwa hiyo Levina hii kaa nayo.
Sami jamani, naombeni nikaoge. Maana si unajua joto.
Awe kaoge dada, we kaoge, kaoge tu, hakuna shida. Hakuna shida, we oga. Yaani oga jisikie huko nyumbani. Na kama vipi pia nitakuja hapa niwekee bomba la mvua.
Hata huko mbali, ungetuwekea na bomba.
Hakuna shida. Yaani hapa lazima tujitahidi hapa yale maji yanyunyuzike. Nyunyunyunyu. Kwa hiyo Levina jisikie huko nyumbani.
Ndio.
Hapa kila kitu.
Kwa hiyo ile ndani basi.
Wewe mimi nisishaandika kwenye karatasi. Nyumba hii iliachiwe nafasi yote mpaka kule, ile kule yote ya kwako mpaka kule, wewe kaa bure.
Faza mjengo. Faza mjengo.
Jichekeleshi. Bila
Kwa nyumba hii.
asing'oe mguu bila.
Sawa.
Una mifuko hii. Bomba hamna huko. Fanya mambo.
Baba, sio kama mimi hela sijatafuta labda kutoka kudharau mzee wangu, no.
Wewe tulia kwanza. Wewe ukiangalia mimi naweza nikawa mzee wako wewe.
Suna
Matusi ya rejareja sio kumiliki nyumba tayari ushaanza kuniita mzee. Afu tusiharibiane CV, si unaniita ita mzee, umesikia?
mtu amekuzidi kitu lakini mkubwa wako.
Bomba.
Sawa, sasa faza. Mimi katika kujichanga changa mwenzako. Nitafuta tafuta nimepata. Chawi jelo tu mara moja.
Nimetafuta tafuta nimepata mtenjeo. Unasemaje wewe? Unajua tofali shilingi ngapi? Unajua tofali shilingi ngapi?
Faza jelo tu.
Hakuna faza jelo. Mimi sio faza jelo, mimi faza house.
Nitamaliza. Sawa, nitamaliza hata kesho basi. Tuvumiliane, nivumilie hata siku moja, siku mbili.
Hiyo ya kesho chukua ya kitumbua, mbumba.
Sababu cha jelo baba.
Nataka hela. Yaani kama hauna hela baba.
Ela mimi nikiingia
Niking'oa mguu nge na wewe kwako unang'oa. Ingia ndani, toa takataka zako, mbalandu mbalandu zako zote, tembea.
mimi jelo tu lakini mangao zangu miezi mitatu minne hapa mazingira mseleleko yani kitonga tu anashuka na sasa hivi unaona saini.
Usione. Nasema hivi.
Mesaini kwa sikia mimi baba, mimi jelo tu baba anashindwa kuni spirit mwana mwenzio.
Unasikia raha kukaa kwenye nyumba inang'aa nyeupe, umeme kama hivi, unasikia raha eh? Vinavyokuja vichenchede vyako unasikia raha kuviingiza, unavitoa, vinaona Jacob anakaa kwenye mjengo mkali, lakini hela inakusumbua. Wewe jela inakusumbua, unaonga shilingi ngapi? Bomba.
Mimi kwa sababu sina.
Nasemaje? Yaani hapa bila hela baba tembea.
Changamka basi twende bwana na wewe.
Kwa dada ndo unaondoka au unarudi?
Ukiniona naondoka narudi.
Yaani naona kama vile unaenda hivi au labda unamsindikiza blaza.
Ndio naenda.
Blaza vipi blaza?
Fresh inakuwa.
Sio blaza bwana. Huu mchumba wangu na mwezi wa pili tarehe 5 tunafunga ndoa. Kwa hiyo unakaribishwa.
Mpaka mnachanganya mafaili hivi.
Ah, we baba.
Asa blaza, tulia bwana. Asa blaza unatokanaje tena hapo blaza yani? Nakwambia hela yangu utatoa. Na mimi yangu utatoa. Mimi naona kama mnanichanganya mafaili tu. Mimi naona kama mnanichanganyia habari. Wewe hela unatoa, huyu hela anatoa, wote hela wanatoa.
Baba, kumbuka umesaini wewe.
Unachabula hapa. Kusani kaseni babako, kaa kimya. Na hela yangu vile vile unatoa. Mnakaa bure hapa, toka nipe yangu. Mnanichanganya changanya mafaili hapa, mnanichezea chezea hapa.
Una tamaa.
Amana babu yako. Toka unipe hela yangu, nakwambia nataka hela yangu. Hapa ni mpaka kitanda mimi hela yangu nakusanya jali zaidi, hata nani nisaidie. Levina nimekwambia uje unipe hela yangu. Mimi ndo kwa mjumbe, na kwa mjumbe mimi. Ah, nisikia, unakwambia nataka hela yangu Levina. Kwani wewe unishawishi mimi ni saini? Kwa Levina yani unajifanya unisikia? Yaani umekuja na dada yako hapa umekuja kunichezea mchezo mimi yani. Yaani shida yako ilikuwa kukaa bure naye utatoa humu. Humu huwezi kukaa bure, nyumba hii ya baba yangu kanicha babangu na ni ya kwangu. Huwezi kukaa bure humu. Wewe unafikiri nyumba hiyo unaweza kukaa bure humu? Lazima utatoa tu. Ah. Lazima atoe tu. Levina wewe utatoa tu hela. Kimya mwenyewe yani hata majirani wakisikia aibu.